Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ndugu waandishi wa habari, hali ya usalama kwa mkoa wa Tabora imeendelea kuwa shwari, tena shwari sana, na hii inatokana na juhudi zenu nyie kubwa zinazofanywa na Jeshi la Polisi kwa ushirikiano wenu nyie pamoja na wadau mbalimbali wa usalama. Ni imani yangu wananchi wa mkoa wa Tabora wanawakubali, wanawaamini, na hicho ndio kinachosababisha na sisi watuamini. Lakini si vibaya sana kusema kwamba mkoa wetu wa Tabora hauna matishio sasa hivi ya kiusalama. Hatuna mpaka sasa hivi, mkoa wetu uko shwari, na tutajaribu sasa tulinganishe matokeo au matukio au matokeo ya kazi tulizofanya kwa kulinganisha takwimu. Sasa takwimu zinaonyesha kwamba yapo matukio machache ambayo yaliweza kutokea ambayo jeshi la polisi liliweza kukabiliana kwa ushirikiano wa wananchi na vyombo vingine vya usalama kwa kipindi cha 2019, tutalinganisha na kipindi kilichopita cha 2018. Kwa ujumla makosa ya jinai yaliyoripotiwa katika mkoa wa Tabora kwa kipindi cha Januari hadi Novemba 2019 yalikuwa 15,251. Sasa ukilinganisha na makosa 15,984 yaliyoripotiwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2018. Ukiangalia kwa hesabu ndogo tu za urahisi inaonyesha kwamba kuna upungufu wa makosa 733 ambayo sawa na asilimia 4.6. Lakini niseme ukweli, kwa mkoa wetu wa Tabora matukio ya ajali yamepungua kwa asilimia 78.3. Na hii imetokana na juhudi ambazo tunafanya ya kuelimisha. Nimeona mimi kwenye vyombo vya habari mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa na timu yake ya elimu kwa umma ikienda kwenye vyombo vya habari ikielimisha. Hii ndio imesaidia sana kupunguza hizo ajali. Lakini pia sasa hivi niseme ukweli, baada ya hii elimu watu sasa hivi wanavaa helmeti, watu wameacha sasa hivi kupakia nani mnaita mishikaki, na kutokana na hii elimu wengi sasa wana leseni, wamepata mafunzo, na pia hata mkakati wa kubadilisha ruti pia umesaidia kupunguza ajali hapa kwetu. Lakini kwa upande, mnakumbuka nyie, hapa kulikuwa na makosa makubwa sana ya mauaji. Matukio ya mauaji yalikuwa makubwa sana kipindi hicho, lakini sasa hivi yamepungua kwa asilimia kubwa sana. Na hii mkumbuke, tumeendesha doria nyingi, operation nyingi, mikutano mingi tumefanya. Na mkumbuke ile kampeni yetu ambayo ilikuwa imeongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ile fukua fukua, ile imesaidia kwa asilimia kubwa sana. Wengine wamekimbia, wengine wamepelekwa mahakamani, na wengine wanaripoti kila siku kwenye vituo vya polisi na mahakamani. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba ile kampeni, misako, elimu na mikakati yetu ya kutoa elimu ya jamii, yani elimu ya ushirikishwaji wa jamii ili kupinga imani potofu ya ushirikina, na kampeni hii kwetu imetusaidia na tumesema itakuwa endelevu, na tutawatumia sana viongozi wa taasisi za kidini, tutatumia nyumba za ibada kuelimisha watu waache imani potofu ya kuwaua watu eti kisa tu anasema eti ni mshirikina, kisa tu anasema eti yeye mwenzake anapata mazao mengi, yeye anapata kidogo, eti analoga mazao. Wapi? Hizo ni imani potofu, na tunaamini kwamba tukiwatumia wanasiasa, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za dini, ni imani yetu kwamba yatapungua sana. Lakini pia nipongeze mkoa wa Tabora, matukio ya ubakaji yamepungua sana sana. Hata tulipokuwa naongelea pale wakati tunaadhimisha siku zile 16 za kupinga ukatili wa jinsia na watoto, ilionyesha wazi yamepungua kwa asilimia kubwa. Lakini hii inatokana na kwamba sasa watu wana imani na jeshi la polisi, kwamba polisi sasa hivi hawatoi siri. Kwa hiyo kwa kupitia dawati la jinsia na watoto watu wanakwenda. Na tumeanzisha ile inaitwa nini? Ile center ile inaitwaje? Waandishi habari inaitwaje?
One Stop Center.
One Stop Center imesaidia, tumezindua hapa. Kwa hiyo yote hiyo ni mikakati ya serikali ya mkoa wa Tabora kuhakikisha kwamba wananchi wanahudumiwa kama inavyopaswa na jinsi ambavyo tunategemea kwamba tunaunga mkono uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya 5, kwamba tunataka wananchi tuwafikishe kwenye uchumi wa kati, uchumi Wa nchi yenye viwanda ambayo kutakuwa hakuna ubakaji, hakuna mauaji, hakuna hofu ya uvunjifu wa amani. Wataendelea kufanya shughuli zao za kila siku. Na mimi niseme tumepata mafanikio makubwa sana ya hii kampeni yetu ya Wafukua na ushirikishwaji wa jamii. Tumekamata majambazi sugu, silaha na risasi, na hawa majambazi wote wamefikishwa mahakamani na kuhusiana na matukio waliyotenda katika mkoa wetu wa Tabora. Tumefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya bangi, mirungi, heroin, pia zaidi ya lita 2740 za pombe ya moshi zimekamatwa, mitambo 15 ya kutengenezea pombe hizo. Sasa hivi Isevya iko shwari, Ng'ambo iko shwari, Ipuli iko shwari. Ni imani yetu sasa kwamba mtatunga mkono kwenye mkakati wa jeshi la polisi wa mkoa wa Tabora tutakapoendelea kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu. Zoezi hili litaendelea na mpango huu wa kushirikisha jamii utaendelea, na watu tutahakikisha kwamba tutatumia, niwaambie, tutatumia polisi kata wetu ambao sasa hivi wanaishi kwenye kata zao, na wao ndio watakuwa makatibu wa kamati zetu zile za usalama za kata, na mwenyekiti wake ni mtendaji wa kata. Ni imani yetu mtunge mkono wananchi. Lakini pia tutaendelea kutoa elimu kama nilivyosema, na pia tumepata mwitikio mkubwa sana kwa viongozi wetu wa serikali ya mkoa, wilaya, mpaka ngazi ya kata. Na niseme ukweli, tutaendelea kuwa na uhusiano mzuri na vyombo vya habari, maana vyombo vya habari vinawafikia wananchi wengi na vinafanya kazi kubwa ya kuelimisha, kuonya, kuadibisha, hata wakati mwingine kufukua yale ambayo sisi hatuwezi kuyafikia. Mwananchi anapoongea na vyombo vya habari anakuwa huru zaidi kuliko ambavyo sisi wenyewe tungeweza kufanya kazi hiyo. Lakini niwaambie ndugu wananchi, nyie waandishi wa habari, mtufikishie kwa wananchi wetu wa Tabora kwamba sasa tunaelekea kwenye kipindi cha sikukuu za Krismas na mwaka mpya, na watu wengi wanatumia vibaya sikukuu hizo, wanaanza mapema kutafuta fedha kwa njia isiyo kwa halali. Kwa hiyo wananchi muambie kwamba waweze kujilinda wenyewe sasa hivi, waimarishe ulinzi wa kujilinda wenyewe kwa kutumia vikundi vyao, na pia watoe taarifa kwa polisi wanapopata taarifa za uvunjifu wa amani au kusikia kwamba kuna vibaka wanapita pita kwa ajili wajipatie pesa ambazo si za nani. Lakini kingine niseme ukweli, jeshi la polisi linawaahidi wananchi wa Tabora kwamba tutaimarisha doria za miguu. Askari wengi watakuwa huko, wasishangae watakapotuona tunatumia magari hata ya kutuliza ghasia. Kipindi hiki hatutakuwa na mzaa mzaa na wale wezi vibaka wanaoleta shida, na pia tutakwenda kukomesha vitendo vyote kwenye maeneo ya Isevya, Ipuli, Ng'ambo, kwa wale wadokozi vibaka wanaotumia pikipiki wanapanda watatu wawili, tumeshawajua, wanavaa makoti, tutawakamata sisi kwa kushirikiana na wananchi. Lakini pia kipindi hicho tutapenda sasa kuwaambia viongozi wa taasisi za dini, hebu tuimarishe zile kamati za usalama za kwenye nyumba za ibada. Nimeona ukienda makanisani utakuta mtu anakupokea, anakueleza mambo ya malipokaa. Huo ni mfumo mzuri sana, maana itakuwa ni rahisi kuwatambua wale ambao wana nia mbaya kuelekea kipindi cha Christmas. Kwa hiyo, lakini pia niwakumbushe, sisi tutakwenda kutoa ulinzi kwenye nyumba zote za ibada, tutakuwepo pale. Kwa hiyo wasitushangae kwamba sasa nao wanakuja kufanya. Kazi yetu kubwa itakuwa ni kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo hayo yanayohusika. Lakini labda sasa nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba jeshi la polisi limejipanga. Kama una taarifa yoyote ya mhalifu au ya uhalifu unaofanyika, unaotarajia kufanyika, ambao umekwisha kufanyika, toa taarifa polisi. Sisi tutakutunzia siri. Kuna aina mbili za kutoa taarifa. Unaweza kutoa taarifa ya moja kwa moja ya wazi, tuko tayari. Lakini pia kama unataka kutoa taarifa kwa njia ya siri, muamini askari polisi, mpe taarifa na umtambue, na kwamba kama atatoa taarifa tena sisi tumshughulikie, maana ni imani yetu. Haiwezekani utoe taarifa useme zimevuja bila kutuambia kwamba nani amevujisha. Lazima umwamini unayempa taarifa. Lakini kama uko sehemu yoyote, usisite Kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi kilicho karibu nawe, ofisi ya serikali za mitaa na hata kwenye vyombo vya usalama, lakini pia kwa polisi aliye karibu nawe. Tuna jeshi la akiba anafanya kazi kule. Kuna askari wetu ambao wanafanya kwenye manispaa, kwenye halmashauri, watumieni hao. Lakini pia hata kutoa taarifa kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari tunawaamini sana. Lakini vile vile madereva wa pikipiki, hasa bodaboda na baisikeli, sasa tunawataka nao wazingatie sheria za usalama barabarani, kwani hatua kali zitachukuliwa kwa yeyote atakayekiuka sheria kwa makusudi. Maana wao wanasema kwamba heti hawako kwenye usafiri rasmi. Haiwezekani ukasema wewe eti hauko kwenye usafiri rasmi. Kama umeamua kutumia baisikeli na unaingia mjini, lazima ufuate sheria za usalama barabarani. Lakini niwaambie, tunapoelekea kipindi kama hiki, madereva na watumiaji wa vyombo vya moto huwa wanajisahau, wanafikiria kwamba sheria inakuwa imelala au wasimamizi wa sheria wanakuwa wamelala. Tunawaambia waache ulevi, drink or drive. Ukitaka kuendesha endesha, usilewe. Ukinywa usiendeshe. Na hasa kipindi hiki sheria zitakuwa kali sana. Utakwenda kusherekea Christmas na mwaka mpya sehemu ambazo hupendi kusherekea. Tutawakamata, tutawapeleka mahakamani, na wengine mtafungwa, mtalipa faini.